Hiyo sisi tena katika nchi hii wenyewe naona watu wote wanatujua. Sasa katika hizi ligi za ndani hapa sisi ndio watu ambao tunaongoza. Kwenye ligi kuu sisi tunakuwaga tena hatunaga tena mpinzani kwa hapa. Hapo hiyo imeongezeka katika shirikisho tu confidence hiyo ndio imeongezeka, na hiyo yote imekuja sio kwa sababu ya labda ujanja ujanja, hapana. Hiyo imekuja kwa sababu imewekezwa, watu wametulia chini baada ya kupoteza miaka 4 pasipokuwa na kombe. Viongozi wametulia, wameangalia wapi tunapokosea, wameangalia hapa hamna sijui kuwalilia TFF sijui nini tunaonewa au nini. Sisi bwana tulikuwa na wachezaji ambao wa kiwango chake cha kawaida. Klabu yetu sisi kubwa. Kwa hiyo katika wale wachezaji ambao tulikopo sisi tunawasajili kwa kipindi kile misimu iliyopita ambao kukosa vikombe, ilikuwa inachangia na wachezaji wetu wa kiwango chao cha kawaida. Na hivi sasa tumefanya mabadiliko hayo, tumepata wachezaji wazuri ambao wana quality mzuri, na hata hivyo inatunufaisha, na ndio haya matunda tunayoyakuta. Tuko fainali ya pili, fainali mbili hizi za nani kafu na hii hapa Azam, na ligi kuu tena ndio tumeshachukua. Hii yote imekuja kwa sababu ya uwekezaji. Hii yote imekuja kwa sababu ya maandalizi. Mpira hauna ujanja ujanja. Mpira ukiwa na wachezaji wazuri, ukiwa na kocha mzuri, management imetulia vizuri, hili halipingiki, wewe utafanya vizuri tu. Hamna ujanja ujanja kwa hili.
Unahisi uwekezaji uliofanywa ndani ya Yanga ndio umeleta haya yote?
Ndio, haipingiki. Unajua sasa hivi tunasema kwamba mpira ni mchezo wa wazi, na mpira hata sisi wenzetu wao walikopo wanatupita huko katika mataifa yaliyoendelea, kutokana na wao quality za wachezaji wao inakuwa kubwa kutokana na uwekezaji, timu zao zinakuwa zenye uwezo, zina mikataba nono ambayo inawanufaisha wale tuseme nani klabu, kwamba mchezaji analipwa bonus, wanalipwa na kila namna wanapotaka kufanya wanafanya kutokana na pesa ipo. Kwa hiyo hata sisi imetunufaisha hiyo pia kwa uwekezaji tuliofanya na kwa mikataba tulioingia, hii imetunufaisha kupata wachezaji wenye quality mzuri kama kina Kia Azizi na King Fiston Kalala Mayele. Sasa hivi sisi tunateleza tu.
Yanga hii unaiona kwenda kuchukua fainali ya shirikisho Afrika?
Kabisa.
Unaanzia nyumbani, kumbuka unaenda kumalizia kwa Mwarabu.
Ndio. Sisi bwana tunapiga mbungi sehemu yote. Sisi tunachotaka mpira, hata kama unacheza kwenye mtumbwi, sio unachotaka goli lichomekwe huku na huku, na sisi tunacheza. Na hilo ndo lengo, na dhumuni hiyo ipo. Hapa kwa Mkapa hapa, yani anakufa mtu si chini ya goli 2. Sisi tuna King Fiston Kalala Mayele. Yani hatuna tena mambo ya kumbwela mbwela. Na yule ndio ambaye yeye anakuja kutufikisha huko mbele. Mimi nipo hapa, lakini sisi ubingwa ule tunauchukua. Au MC Alger sisi tushacheza nao mwaka 2018 ile Yanga unga unga, hapa tuliwafunga goli 2-1, kule wakatufunga 4-1. Walitutoa, lakini muda ule tulikuwa quality wachezaji wachache, na wengine tu wanadai mazoezini wanagomea, lakini tuliwafunga. Sasa wale tunaruka nao tu, tunaruka nao tu. Alafu uzuri wa Yanga kwamba kama inacheza nje ndio ina balaa kuliko ninavyocheza hapo kwa nani Lupaso hapo. Yaani sisi nje ndio tuna balaa. Tena kama ingekuwa inaruhusiwa sisi mechi zetu tungekuwa tunacheza nje ya nchi ndio tungekuwa tunafanya vizuri zaidi.
Yaani zisiwe zinachezewa Tanzania.
Hapo zetu tunatufanya fanya ujanja ujanja. Sasa sisi ujanja ujanja hao wenzetu si unajua wanaenda kupeleka ndumba mule.
Ujanja wa vipi?
Muda mwingine tunalimwaga sare nini. Sasa hivi wao zetu tushawapatia. Si mbunge tunaipiga huko nje huko. Na hata hivyo nina uhakika mimi tunawabonda sisi hao nani MC Alger.
Unadhani mtani wako imefanyisha kitu gani msimu huu?
Mtani bwana hapa hamna ujanja ujanja. Ndio kama hivyo tunavyosema. Mtani amekuwa na wachezaji wale wengine wamechoka, wamecheza kwa muda mrefu, alafu wakafanya usajili. Usajili yeye bado haujamnufaisha. Usajili wa dirisha dogo hata dirisha kubwa, na maingizo yale ya kocha, kwa sababu walienda pre-season na kocha mwingine, wakaja kwenye ligi wakabadilisha tena kocha mwingine. Kwa hiyo hapa ina maana kuna rotation ambayo inatakiwa ianzie huko kama kwenye mwanzo wa msimu, kwenye maandalizi mpaka kwenye mwisho wa ligi. Lakini haya maingizo haya nayo yamewafelisha. Wale bwana walikuwa wanaenda tu katika ile kama morali tu, lakini ukiangalia hasa quality ya wachezaji wa Simba ukweli unaonekana kabisa. Yaani wale wachezaji wao wamechoka na hawana kiwango kikubwa. Yaani kilicho wanafelisha ni hicho kwamba wanatakiwa wafanye tena usajili wa maana, na kuna uwezekano mkubwa huo wanapofanya usajili pia vile vile watapata, kwa sababu wale hasira zao wale watakuja kubadilisha wachezaji wengi, wataleta tena wachezaji wengine. Ina maana hiyo itakuwa timu nyingine tena mpya, mpaka waje kupata tena mwendo, je rotation iwe vizuri, waje kuruka na sisi. Yaani sisi tuna Professor Nabi pale, King Fiston Kalala Mayele, Wamba wale.
Mpaka waje kuenda waonane na ule moto wetu sisi, waende sawa na sisi. Sio leo. Yani ina maana msimu wapo tena tunawanakaa tena na msimu mwingine, labda wao wana misimu kama mitatu hivi tena kusubiri kuanzia leo.
Wanakwambia kwamba kwa hatua ambayo umefikia katika michuano ya kimataifa mmekutana na timu dhaifu mno Yanga. Watani zenu hao.
Mazembe sio udhaifu.
Wanakwambia mmekutana na ganda la ndizi.
Unajua kama katika ganda la ndizi sehemu nyingi zinatokea, kwa sababu hata onani Simba wameenda ligi ya mabingwa kukutana kina Big Bullet, timu nyingi nyingi tu wamekutana nazo zinazo za kawaida. Lakini katika mashindano unajua huwezi ukakutana na vingwangwa wote mpaka unakwenda fainali, hapana. Unaweza kukutana na kingwangwa, unaweza ukamtoa, unaweza ukakutana na mtu ambaye kiwango chake duni ukamtoa, lakini huyo wote na maana inakuwa mwendelezo wa mashindano, ndio ilivyo hivyo. Hamna mtu anapangiwa eti upangiwe unacheza na Zamalek, labda unacheza na Ahly, unacheza na Raja Casablanca, ucheze na huyu, hauwezi kupata hivyo. Mashindano yako hivyo. Kinachotakiwa kwamba huyu mtu ameenda fainali. Tusizungumze hapa oh sijui huyu kakutana na Mnyera, hapana. Kwa sababu haya mashindano unajua yanachezwa kwa mbinu. Mashindano yanachezwa kwa mbinu, hayaangalii ligi za watu. Yaani kwamba unaweza ukaongoza ligi katika nchi ya huko, lakini ukaja kwenye mashindano ukafanya vibaya, na unaweza ukawa huku unafanya vizuri, huku kwenye ligi uko hivyo. Ndio inategemea, ina maana. Kwa hiyo sio vibonde. Sisi tumetwanga watu ambao wenye uwezo wao. Hatukuingia kwa bahati mbaya. Kwani hiyo miaka ya nyuma sisi tulishindwa kuingia hivi? Mbona hatujaingia? Mbona tulikuwa tunapangiwa na watu? Lakini sisi sasa hivi ni management imejipanga vizuri, tuna wachezaji wenye quality ambao ya kuweza kwenda kufika katika mashindano yale finali. Hatukuja kwa bahati mbaya tu. Yaani sisi wachezaji wetu wazuri, quality mzuri, na ndio hii inatufavor. Wewe unafikiri mtu kama King Fiston Kalala Mayele mtu anakuja kubadilisha ubao kama vile South Africa na mwamba yule nani Musonda anakuja anapiga msumari wa pili wakati wao walikuwa wanahitaji goli 2 mpaka 3. Vile vitu vya kupongezwa havijaja tu hivi hivi. Vile vitu vya uwekezaji na quality ya wachezaji ndio naamua.
Ndio hivyo wanakuambia kwamba mumchunge sana kocha Nabi pamoja na Mayele. Wakiondoka shughuli pale Jangwani imeisha.
Unajua ile ni taasisi. Taasisi tokea hapo ilipoanza mipira au klabu yetu si ilipoanza, kuna wafanyakazi wengi wamepita kwenye taasisi. Sisi tulikuwa na makocha wazuri tu hiyo miaka ya nyuma kabla sisi hatujazaliwa mpaka hivi sasa. Tulikuwa na wachezaji wazuri tu ambao nao wameacha jina pale Young Africa. Lakini hivi sasa hawapo kwenye taasisi, lakini taasisi inaendelea. Na ndio maana unakuta Feitoto kakatatela akategemea labda sisi tutayumba, hapana. Watu kwenye taasisi wanaendelea kufanya kazi na inaonekana yeye yuko kwa mama yake ametulia Zanzibar, lakini taasisi inafanya kazi. Au sio bwana? Watu wanaingia finali. Au sio? Kwa hiyo bwana, hata akiondoka King Fiston Kalala Mayele, akiondoka kocha Nabi, ataondoka mtu mwingine yoyote, lakini taasisi itakuwepo na taasisi itajipanga kuwaweka wafanyakazi wengine. Hiyo ndio lengo la taasisi. Na ukiwa uongozi bora, wao wanajua akiondoka huyu atakuja huyu, akiondoka huyu atakuja huyu. Maingizo wao wanayajua.
Bwana.